Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Uzoom pale uweze kumuona kwamba there's something that's happening huko. Zoom. Zoom kabisa, zoom kabisa, unaweza songa mbele kidogo. Unaweza songa mbele kidogo. You see like what's happening. So guys, pale ukiangalia kuna pale hivyo ndipo Masai alipo. You can see kuna harakati, kuna mganga ambaye anafanya kitu pale. Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. If it's your first time at LevyneTV, ensure kama subscribe. You like this video, you comment, and also remember to share. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na daktari na some of you najua mko mkiuliza like Levyne, what happened? Masai alienda wapi? Masai, what happened to Masai? So there is a video ambayo mliweza kuiona kwa Trish amepost ukasema na huyu si Masai. No, that video was done a week ago. So ni hiyo about babangu. So Masai was not there, so it was a repost. So currently Masai ako missing, but kwa missing ni kwamba tumeamua kwamba for now tunataka tumtafute tujue like yuko wapi, na daktari amesema kwamba atatusaidia kumtafuta tuweze kumpata so that we can rescue him. So saa hii tuko in a rescue mission ya kuweza kumsaidia Masai. So guys, ensure kwamba subscribe, you like this video, you comment and also you remember to share. Daktari, mambo vipi?
Ndio bwana, nzuri sana, niko salama.
Uko salama?
Ndio,
So leo umeamua kwamba ukasema kwamba mganga aliweza kumuiba Masai, akamgeuza mbwa, alafu kamchukua kwa sahii ako na yeye kwa nyumba yake ya kufanya kazi.
ndio, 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 yeah.
So sasa tunaenda kufanya kipi?
Saa hii tutatafuta yeye. Mimi najua hata mahali yuko. Naweza jua tu isipokuwa alificha, lakini yote mimi najua.
Yeah, so guys, hapa tuko sehemu fulani hapa hivi na hapa hivi tuko Kitui. Kitui tumekuja hapa hivi mwanzo daktari amenielekeza hadi hapa akasema kwamba yule mganga aliyemuiba alimleta hadi Kitui. So tumekuja hadi Kitui, sasa hivi tuko Kitui na tunataka kuenda tuweze kufanya nini? Kumuona alipo na tuweze kumrescue. So guys, stay tuned, msitoke na tumekaribia mahala penyewe penye ulisema kwa nyumba ya mganga.
Ndio. Hiyo yuko tu karibu tu. Tutampata. Ujue hapa Kitui ndiye anabeba kila kitu. Na hata hapa Kitui watu walikuwa wanaogopaga sana. Mambo
But that's the reason watu wanaogopanga Kitui sana.
Kitui iko madawa kali kali ya kufanya kila kitu. Ukitaka mtu akufe, ukitaka mtu apone, lazima uingie Kitui.
Unaingia Kitui, unaingia Tanzania, unaingia Congo.
Unaingia Kongo.
Haya.
Hapo si mahali mazuri sana.
Haya, so guys, stay tuned. Tuweze kutembea hivyo polepole na daktari tupige story na tuonyeshe sehemu ambayo tutaweza kumpata Masai. So daktari, kwa saa hii Masai hali ambayo yuko, unajua wewe unaweza angalia, you can have a vision, unaangalia unajua mtu kipi na kipi, shida iko wapi.
Ndio.
Eh? Saa hii Masai ukiangalia katika vision yako, Masai anaendelea vipi?
Masai amejaribu, huyo mganga amejaribu kufanyia Masai mabaya, lakini mahali niko nilikuwa najionea kwa umbali sana, lakini mimi mwenyewe mimi nikinyorosa hata mkono inagusa tu Masai mahali Masai iko, so haiko in bad situation because nilisanyorosa mkono yangu. Mkono yangu imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ndio.
Amen.
So mimi najua hali yake sio ako kwa hali mbaya sana, lakini mganga mwenyewe anajua ya kwamba yeye ameshafanya huyu mtu atakuwa ni mtu mwingine ile tena, hata tembea hatafanya nini, hataonekana tena, lakini mimi mwenyewe najua ya kwamba ataonekana, atakuwa salama.
Yeah. Atakuwa salama. So guys, hapa tulikuwa tumekuja already. So daktari akasema kwamba tunafaa tukuje hivi, na nikasema kwamba lazima tumulike kila mahali Ambapo tunaenda lazima tumulike na tuweze kuona everything that happens. So daktari ulisema tunapitia pale, si ndio? So tunaenda pale.
Tutapitia pale.
So camera person, everything that happens here you must record it.
Ndio.
People must witness nini kinaendelea hapa nje, because kuna watu ambao wanasemanga hawaaminingi uchawi upo, hawaaminingi sijui uganga huko. Now this is the best time kwamba Levyne TV nawaletea muweze kutazama live, mjue like hapa nje what's happening. So daktari, najua haya mambo umeona mengi.
Ndio. Mimi nishaona mambo mengi tangu nizaliwe. Sasa hii niko na mimi si daktari mdogo na mwaka yangu pia ni mingi. Sasa hii nimesagonga mwaka 88.
Wow.
88.
Yaani unakaa young, uko na nguvu.
So yeah, si ni mkono ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilipakwa mafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo mafuta hiyo hata huwezi kuzeeka haraka.
Oh.
Huwezi kuzeeka haraka.
Tutapitia wapi?
Kuna miba mingi na mimi sitaki mdungiwe na miba.
Naogopa kudungwa mimi. Unajua wewe daktari anaweza kosa kudungwa, lakini mimi naogopa kudungwa na miba.
Because nyinyi mkidungwa mtatembea namna hii namna hii, alafu mimi nikidungwa mimi natembea tu because I'm still strong.
Yeah.
Yeah, ndio.
Yeah. Well, so guys, hiyo ndo hali ambayo iko hapa hivi. Yeah, so mi kile ambacho ningependa ni kwamba Masai tuweze kumpata akiwa salama.
Tutamu.
Hata kama tutampata akiwa vizuri, mi niko na imani najua kwamba you are able to help na utamsaidia na atakuwa salama.
Ndio. Hata mimi mwenyewe nikipata tu, hata kama ako na ugonjwa kidogo, mimi nikigusa tu yeye tu hivi, hata kwa hiyo ugonjwa inasumbua yeye itakuwa imeisha. Lakini sioni kama ni ugonjwa kubwa, ndogo tu kama malaria. Malaria anaweza meza tu
Hadi daktari anasema mtu amerogwa, lakini anasema hiyo ni kidogo kama malaria malaria hiyo.
kidogo. Hiyo ni kidogo. Sababu gani? Nilikuambia mimi hata hii mkono, mwili yangu yote iliguswa na Mwenyezi Mungu na nikapakwa mafuta yake.
Amen. Na ukatakaswa na ukabarikiwa.
Kabisa, na mimi nikabarikiwa tu. Hata nikiongea na mtu tu nimegusa tu mtu na mkono tu hivi, mtu anarudi anakuwa mtu sawa kabisa, anakuwa salama.
Anakuwa salama.
Ndio,
Daktari, hata mimi I suggest kwamba siku moja Mungu akikusaidia zaidi ufungue kanisa.
ndio, ndio.
Yeah.
Hiyo kanisa hata saa hii niko na kanisa nilisafungua, lakini sio kubwa sana, ni ndogo.
You have it. Ni ndogo.
But bado nilikuwa tu nakosa tu fedha, na nikipata fedha naweza jaribu kuenlarge, because watu pia wasajua huyu daktari anafanya mambo mengi, na vile yeye pia ame hiyo aliguswa guswa
Yes. Tutapita wapi daktari? Moto.
hapa ya
Unajua shida ni kwamba
bado kama mawaya waya iko mawaya waya iko hapa waya,
lakini ni hapa karibu. Ni hapa ndani.
I think ya hapa inaweza kuwa hapa inaweza kuacha nitangulie
Pita hapa. Haya daktari. Haya.
waya
Yeah, so guys, tuko hivi tunataka kumuokoa Masai. That's our aim. Hey, daktari.
iko strong, iko
Uko strong. Na hapa naona kuna miba ama dawa zake ameweka huyu mganga.
iko niko da, lakini haitafanya mtu kitu kabisa. Nzuri
Pole pole. Hey. Guys, we really passed through a lot. Hatu knew kwamba kila kitu kipo.
utavuka.
So, director uchunge hapa kuna miba, ushikilie vizuri. Well, guys, you can imagine mtu anachukua mtu for the sake ya kumroga.
Ndio, ndio
Daktari, kuna kitu naona pale.
pale pale ndio hiyo hapo ndio mahali huyo Masai alikuwa na huyo mganga.
Eh? Guys, I think you can see. Camera person, unaweza angalia kule kuna kitu cha red pale.
Ndio iko hiyo ni nyumba ya mganga.
Huko ndio nyumba ya mganga.
Unajua mganga anapendaga nguo nyekundu.
So,
Hivyo ndio anafanya naye uganga yake.
Hata kama anafanya hiyo uganga yake, hii haiendi mahali. Hii mikono yetu hii ni mikono ile ishabarikiwa, imetakaswa kabisa, imebarikiwa.
Mikono imetakaswa na Mwenyezi Mungu. Amen. Amen.
Hiyo yote itafanya kitu.
So, daktari, ningependa tusimame mahali uweze kusema kwamba si ulisema kila kitu huwa tunamtangulisha Mungu.
Ndio. Ndio.
Tujifiche mahali kidogo, tusimame hata kama ni hapa juu kwanza tuombe, kisha tuweze kwenda. Si ndio? Mimi najua kazi utaifanya vizuri, lakini kwamba Mungu ndiye mwanzo wa kila kitu.
Mungu ni mkubwa.
Yes. Daktari, unaweza omba sio?
Yeah. Wacha niombe. Ni Mungu Baba, unaona mtoto yako Masai alipotezwa na mganga Baba, na siku hii tena leo hii Baba, huyo mtoto mganga alipoteza akipatikana Baba, tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Na Baba, mimi najua utatii Baba, utii Baba, huyo tukipata kama ako salama salameni, tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Kuongeza na hayo, Mwenyezi Mungu Baba tunasema ni asante kwa kuwa umeweza kututunza na kutulea na kutuweka Baba, licha ya kuwa na maadui mengi.
Asante.
Baba, katika mitandao kuna maadui wengi ambao wanatupiga vita, lakini Baba tunajua kwamba kwa uwezo wako tunajua kwamba wewe ni muweza wa kila kitu. Baba, kwa tumekuja hapa hivi, tumekuja katika hali ya kuweza kumsaidia Masai, na tunajua kwamba in everything ambayo tunafanya utaweza kututangulia, na in everything that we do we know kwamba huko nje kuna ambaye anatazama, inaweza kumfunza na kumeducate na kumwambia kwamba shetani anafanya kazi zake na kazi zake zipo. Kwa haya machache naomba na kuamini. Amen.
Amen.
So, camera person, unaweza kuja hapa hivi kidogo. I want you to zoom pale. Zoom pale. Zoom pale uweze kumuona kwamba there's something big happening huko. Zoom. Zoom kabisa, zoom kabisa. Unaweza songa mbele kidogo. Unaweza songa mbele kidogo. You see like what's happening. So guys, pale ukiangalia kuna pale hivyo ndipo Masai alipo. You can see kuna harakati, kuna mganga ambaye anafanya kitu pale. You can see. Sijui kama mnaona vizuri, but as you can see kuna Masai ameweza kufungwa kwa mti na mganga anamzunguka zunguka pale. Na nyumba ya mganga naona ni nyekundu zaidi, kwamba ni kuonyesha kwamba huyo ni mchawi zaidi. Guys, uchawi upo kabisa na we know kwamba tutamsaidia and we will help him. So guys, wacha tuende pale hivyo tuweze kumkuta na kujua kila kitu. Daktari, utanitangulia?
Wewe ndio utangulie.
Au utatangulia ama ni mimi nitangulia? Utatangulia wewe ama mimi?
Na hata wewe hata mimi.
Oh, ningependa wewe utangulie basi.
Mimi ndio nitangulie. Sawa sawa.
Haya.